Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji wa Alfatah TV online, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana katika kipindi chetu kitakachozungumzia mambo ya maisha ya ndoa. Kwa nini tumechagua mada hii, maisha ya ndoa? Maisha yako mengi. Kuna maisha ya kijiweni, kuna maisha ya jeshini, kuna maisha ya uraiani, maisha kuna tofauti tofauti, maisha ya maskani, lakini kuna na maisha ya ndoa. Katika maisha ambayo ni matukufu zaidi kuliko maisha yote ni maisha ya ndoa, kwa sababu ni maisha ambayo yamezungumzwa katika dini zote, na hususan katika dini yetu ya Kiislamu maisha ya ndoa yamezungumzwa vizuri mno ili watu wapate utulivu katika ndoa zao. Ni ukweli usiofichika wala kupingika kwamba leo hii kama kuna janga, janga kuu ni janga la maisha ya ndoa. Ndoa zitafungwa kwa sherehe zote na gharama zote, watu watanunua sare, vyakula vitaliwa, lakini ni muda mfupi tu tayari ndoa zimeharibika, maisha ya ndoa yanakuwa bogoyo bogoyo kabisa. Kwa hiyo tunachukua fursa hii angalau biidhnillah mtu apate mwanga kidogo kutokana na pale ambapo ametatizika katika haya maisha ya ndoa. Ende vipi, arekebishe wapi, atumie njia gani ili maisha yake ya ndoa yaende vizuri. Wanandoa wakienda vibaya, familia itaenda vibaya, hatimaye jamii pia itakuwa mbaya, tutapata taifa baya. Lakini kwenye maisha ya ndoa kukitulizana, baba na mama kila mmoja atafanya shughuli zake vizuri. Baba akienda kazini, basi mambo yatakuwa mazuri insha Allah, na mama naye akibaki nyumbani, madhali maisha ya ndoa ni mazuri, basi mambo yatatulia. Kwa hiyo fuatilia vipindi vyetu hivi ili upate kufaidika, na uhakika utafaidika kupitia TV yetu ya Alfatah. Naam, alhayatu zawjia sharikatun baina zawjaini wa ra'su maliha huwa alhubbu. Maisha ya ndoa ni kama vile shirika, ni kama vile kampuni. Maisha ya ndoa yalivyo kati ya mke na mume. Maisha ya ndoa mtaji wake ni alhubbu, ni mahaba, ni upendo. Maisha ya ndoa ni kama vile shirika. Shirika haliendi bila ya mtaji, lazima kuwe na mtaji, kuwe na hela ambazo zitakuwa au fungu la pesa ambalo litakuwa linaendesha ile shirika au kampuni. Hal kadhalika maisha ya ndoa nayo ni kampuni au ni kama vile kampuni, ni kama vile shirika, nayo pia yanataka nini? Yanataka mtaji, yanataka rasilimali. Rasilimali yake ni upendo. Walhubu yaj'alu hadhihi sharika qawamaha at-tadhhiya walafu watasamuh. Huu upendo utalifanya hili shirika ambalo ndio maisha ya ndoa, upendo utalifanya shirika hili liwe nguzo zake za kusimamisha shirika hili ni at-tadhhiya, Kwanza ni kujitolea. Yaani ninachotaka kuzungumzia ni kwamba wanandoa wajitolee, yani wawe kama vile mshumaa, yahriku nafsahu, yani yudhiu linnas wa yahriku nafsahu, yani kwamba mshumaa au taa inawapa mwanga watu, lakini hiyo yenyewe yajiunguza, yaungua hiyo yenyewe, lakini inawapa watu mwanga. Na maisha ya ndoa ni hivyo hivyo, mume na mke, kila mmoja anatakiwa ajitolee kwa ajili ya mwenzake, awe kama vile mshumaa. Mambo ni huku na huku, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, kuwaambia hao jamaa zako, tuseme waumini, masahaba, yani ni waumini kwa ujumla. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad. Mkinifuata mimi, jawabu sharti inakuja kwamba yuhibbukumullah, Mungu naye atafanyaje? Atawapenda. Kwa hiyo maisha ya ndoa nayo, huu upendo unatakiwa uwe huku na huku, huyu anajitolea na huyu anajitolea, qaulan wa filan, kwa maneno na vitendo. Huyu akisema I love you, huyu anasema I love you too. Huyu akimpa mwenzake maji, huyu amnywisha mwenzake maji. Mambo ni huku na huku, sio upande mmoja tu. Ndio maana tunazungumzia maisha ya ndoa, sio lele mama, na hakuna maisha matamu katika dunia kama maisha ya ndoa. Almuhimu tu uwe mtu umechagua uwe na hayo maisha matamu, lakini pia ukienda ovyo utaiona ndoa ni mbaya, wala si mbaya, kumbe mbaya ni wewe. Maisha ya ndoa ni mazuri sana. Naam. Kwa hiyo kunatakiwa kujitolea. Upendo ukipatikana katika maisha ya ndoa, basi kila mmoja atajitolea kumsaidia mwenzake, kumpa raha mwenzake. Walafu, hivi ndivyo vitu vya kusimamisha maisha ya ndoa. Walafu, na kusamehe. Watasamuhu, na kusameheana. Usiseme tu mimi kila siku nakusamehe. Mwenzio pia kuna ambaye anakusamehe, kuna wanawake wengine au wanaume wengine wanasamehe wala hawasemi kama nimekusamehe. Yeye mwenyewe tu asema ndani ya moyo wake na vitendo vyake, lisanul hali, utaona kwamba huyu kashanisamehe. Kusameheana. Lakini vitu hivi havipatikani bila kupatikana ule mtaji wa yani rasilimali ya maisha ya ndoa ambayo ni nini? Ni huu upendo. Kwa hiyo upendo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa ili maisha ya ndoa yaendelee. Naam. Wa idha ghaba alhubbu bainahuma, upendo ukighibu, ukiwa haupo katika maisha ya ndoa, maana kuna vitu vinafanyika upendo ukaondoka. Judhuru lmahabbati taqtauha lisaa, mizizi ya mapenzi inaondolewa na tabia mbaya, inang'olewa na tabia mbaya. Kwa hiyo viko vitu ambavyo vikifanywa upendo unaondoka. Wanatakiwa wanandoa wachunge sana upendo usije ukaondoka, kwa sababu upendo ukiondoka itakuwa ni balaa. Ndio hapa tunaposema sasa, wa idha ghaba alhubbu bainahuma, upendo utakapopotea, utakapoghibu, ukawa haupo katika maisha ya ndoa, mahusiano kati ya mume na mke, kati ya mke na mume yanafanyaje? Yanalegalega. Upendo ukiwapo, mahusiano yanashikamana. Upendo usipokuwapo, mahusiano yanafanyaje? Yanalegalega. Wazadati diqqatu fi istiyadi al-akhta, na kuna kitu kinaongezeka hapa. Upendo ukiwa haupo, baada ya kulegalega ule upendo, yaani yale maisha ya ndoa, kuna kitu hapa kinakuja. Nini? Yani kuna kule in deep, kuingia ndani kabisa, kila mmoja kutafuta kosa la mwenzake. Maana upendo haupo, hakuna anayetafuta zuri la mwenziwe, kila mmoja atafuta mwenzake kakosea wapi, kwa sababu hakuna upendo. Mtu ambaye hampendi mtu, mema yake hayaoni, atafuta mabaya tu. Sasa hapa ni kwamba upendo haupo, kila mmoja atafuta kosa la mwenzake. Akipata kosa moja, Basi tudhakiru biakhawatiha, lile kosa moja linakumbusha na makosa mengine 100 yaliyopita. Maana mtu atamwambia mwenzake, ulinifanyia hiki, ukanifanyia lile, ukanifanyia na hiki, yani yote yanakumbusha na hili kosa moja tu, kwa sababu upendo haupo. Lakini kama upendo upo, haya hayaji. Inakuwaje? Inakuwa innal hasanati yudhhibna sayiati. Allah anasema hakika mambo mazuri yaondoa mambo mabaya. Upendo ukiwepo, yale mabaya wala hayaonekani, yaonekana mazuri, maana yale mabaya yamefunikwa na yapi? Yamefunikwa na mazuri. Kwa hiyo upendo ni kitu muhimu sana katika ndoa. Kwa hiyo ikiwa upendo umeondoka, basi haya mabaya ambayo yataonekana, ambayo kila mmoja anayatafuta kwa mwenzake, fatahjibu almahasin, yanaziba mazuri yote. Kwa hiyo inakuwa ni kizaazaa tu, ni kizaazaa tu. Hata jema ukilifanya basi halionekani tena, kwa sababu upendo haupo, yanaonekana mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu. Kwa hiyo hali hii hatuitaki iwepo katika wanandoa. Lazima upendo udhibitiwe, na viko vitu vya kudhibiti upendo, vya kufanya maisha ya ndoa yawe na upendo wa hali ya juu. Maana kila kitu kina sababu. Kuna sababu za kuleta maudhi katika maisha ya ndoa na kuna sababu za kuleta upendo katika maisha ya ndoa. Fuatilia vipindi vyetu, tutakwambia sababu za kuleta upendo katika maisha ya ndoa, upendo ambao ni rasilimali ya maisha ya ndoa, utazipata kupitia TV yako hii Alfatah. Naam, falhubu huwa ra'su mali rabih wala khasarata mahu. Upendo ni rasilimali yenye kuleta faida katika maisha ya ndoa na wala hauna hasara. Upendo unapotumika katika maisha ya ndoa, unapokuwepo unaleta faida, hauleti hasara. Kwa hiyo lazima ung'ang'anie kitu upendo, utafute sababu za kuleta upendo. Naam, upendo fahuwa ra'su, fahuwa asasu rahma. Upendo ndio kichwa cha kuoneana huruma, yani ndio msingi wa huruma. Ikiwa upendo haupo, huwezi kumwonea huruma mtu ambaye humpendi. Wewe atakafikwe na mabalaa tu, tena akifanya jambo dogo tuweza kumtia jikofi, kwa sababu humpendi. Yale mahaba hayapo, kuoneana huruma hakupo, kwa sababu upendo haupo. Wa milaku sakan, na upendo vile vile ndio kitu kinachofanyaje, kinachomiliki utulivu. Penye upendo ndipo penye amani. Bila upendo amani haipatikani. Wa qawamul mawadda, na upendo ndio kitu kinachosimamisha nini? Mawadda. Mawadda ni huo upendo, lakini upendo wa ndani sana. Wa kullama zada ra'su mal ittasaat at-tijara wa zada ribhuha. Naam, na kila nani upendo unapoongezeka au rasilimali inapoongezeka, kama ni kwenye shirika, ni kama kwenye maisha ya ndoa, kwenye shirika mali ikiongezeka, yani ile rasilimali ikiongezeka, basi ile biashara inatanuka. Na katika maisha ya ndoa halikadhalika, upendo ukiongezeka, basi raha nayo inaongezeka. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia TV yetu Alfatah, maneno haya tunayozungumza yasikilizeni sana na yafanyieni kazi, kwamba maisha ya ndoa yana mtaji wake, yana rasilimali yake ambayo ni upendo. Tutafute sababu za kuleta upendo katika maisha yetu ya ndoa, tusitafute sababu za kuleta balaa. Nadhani kwa haya machache niliyoyazungumza umepata kitu, lakini bado vipindi vyetu vinaendelea. Nyumba ikikosa upendo ni kizaazaa. Ni kizaazaa gani utakachokipata? Ni hapo utakapofuatilia vipindi vyetu na utayapata katika vipindi vinavyofuata. Kwa leo biidhnillahi tunaishia hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.